Hispania inakabiliwa na wimbi kubwa la joto linalowaathiri farasi wa kubebea mizigo kwa kutumia mabehewa. Mabehewa ya kukokotwa na farasi ni kivutio maarufu cha watalii katika jiji la kusini mwa Hispania, lakini kwa hali joto inayozidi nyuzi joto 40, wakufunzi wanapaswa kuchukua tahadhari zaidi. Martin yeye ni mwanzilishi wa hifadhi ya wanyama katika jiji la karibu la Umbrete. Anatoa wito kwa maeneo yenye kivuli zaidi na ukaguzi zaidi ili kuhakikisha kuwa farasi wanapata mapumziko ya kutosha katikati ya ziara.
De los animales les deberían hacer unos.
Wanapaswa kuunda kivuli mahali ambapo wanaweza kupumzika, ambapo tunaweza pia kuangalia kama farasi hajarudi kutoka kwa safari, na watalii wanaofuata wanapanda mara moja na inazunguka baada ya mzunguko. Inabidi kwa namna fulani kudhibiti na kuwa zaidi juu ya hili ili kusiwe na visa vingi vya vifo vya wanyama kutokana na kiharusi cha joto kila mwaka na kuacha kufanya kazi katika hali ambazo haziwezi kuvumilika kwa wanyama.
No son soportables para los animales.
Hali joto isiyo ya kawaida katika nusu ya kwanza ya mwezi Juni inakuja baada ya Hispania kupata joto kali zaidi mwezi Mei.
Siempre tomamos precauciones. Nosotros cuando llegamos
Sisi huwa tunachukua tahadhari tunapofika kutoka kwenye ziara. Tunajaribu kufanya ziara polepole iwezekanavyo ili farasi asisumbuke, na tukifika tunawaogesha, kuwapooza na kuanza tena. Si kama nilivyokuambia hapo awali kwamba kwa joto farasi anaweza kusimama hapa kwa saa 4 au 5 bila kufanya kazi hadi saa 6, saa 7 au 8 jioni tutakapoanza tena kusonga.
8 de la tarde que empecemos otra vez el movimiento.
Cierto punto, pero claro,
Kuwa kivulini kwenye mbuga wakati wa joto sio sawa na jua, lakini kuwa na uwezo wa kupumzika na kuishi maisha yao ikilinganishwa na kuvuta gari la watalii watano au sita wenye uzito wa kilo 700 wakati ni digrii 45 na kuzunguka jiji. Kuna joto kali na bila shaka farasi wanateseka sana.
Hali joto hiyo inatabiriwa kupanda zaidi ya nyuzi joto 40 katikati na kusini mwa nchi hiyo na hata kupanda hadi nyuzi joto 43 katika eneo la kusini mwa Andalusia, haswa katika miji ya Cordoba au Seville. Hispania imepitia vipindi vinne vya hali joto kali katika miezi 10 iliyopita. Wimbi la joto Agosti mwaka jana liliweka rekodi mpya huku hali joto ikifikia nyuzi joto 47.4 katika mji wa kusini wa Montoro. Sio tu kwamba hali joto imekuwa kali zaidi, lakini vipindi vya joto vimekuwa vya mara kwa mara. Majira ya kiangazi nchini Hispania yanasababisha uwepo wa joto kali zaidi na linakuwa refu zaidi katika kipindi cha majira ya mwaka. Majira ya joto huchukua mwezi mmoja zaidi kuliko miaka ya 1980. Kando na athari kwa afya za binadamu, pia kuna athari za kimazingira pamoja na hatari kubwa ya ukame na matatizo ya usambazaji maji na moto zaidi. Asia Gamba, Mwanzo TV.